Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Bwana, mambo vipi mtu wangu wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV. Moja kwa moja naweza nikasema moja ya tukio ambalo limetrendi kwa siku ya leo ni kutokana na kile ambacho ameweza kukiposti mwanadada Zari Hassan, Zari the Boss Lady, bosi wa maboss lady mwenyewe. Kiukweli naweza nikasema hili ni jibu tosha kwa wale wote wanaoleta midomo midomo, kwa sababu wengi walikuwa wakiamini labda kwamba Zari anaweza akatishika na kitu chochote kile, lakini unaambiwa Zari ameshindikana. Hata Mange Kimambi ambaye inafahamika kabisa kwamba ni moja wa watu ambao amekuwa akitoa machambo na pia vile vile akiwavamia mastaa wakubwa zaidi kwa maneno, na hivyo yeye pia aliweza kushindwa. Mange Kimambi hivi karibuni alikiri na kusema kwamba Zari anajiweza kwa kila kitu, hivyo basi hilo jambo sahauni kabisa. Lakini Zari ameweza kuwajibu wapambe wote, lakini pia vile vile ameweza kuwajibu wale wote ma ex wa Diamond Platnumz kwamba yeye ni nani. Zari ameonyesha ujasiri wa hali ya juu. Lakini moja ya trending story nyingine ni kuhusiana na picha ambayo imeendelea kutrend ambayo ameipiga yeye na mtoto wake, jambo ambalo limewashangaza sana watu wengi. Kabla ya yote naweza nikasema kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea nayo utabonyeza mara moja, utakometisha kinoma noma. Jambo kubwa ni kwamba Zari ameamua kuvunja ukimya huo baada ya kuona watu wanamjia juu sana kutokana na lile jambo ambalo limekwisha vuja kwamba Diamond Platnumz amekwisha lipa mahali, na hivyo basi yeye ameendelea kuonesha kwamba yeye kweli ni bosi wa maboss ready. Wale walembo wote ambao wanaletaleta janja, kiukweli Zari ndio kiboko yao. Kwa sababu gani? Jibu ambalo ameamua kuwapa ni jibu tosha kabisa, na wale wote ambao walikuwa wakileta midomo watakaa kimya sasa, kwa sababu Zari ni moja wa wanawake ambao kiukweli yupo vile ambavyo yeye anaamini basi ndicho ambacho kitu anakifanya. Hivyo basi jambo hilo leo hii ameamua kulijibu kwamba yeye hategemei mwanaume hata siku moja, na vile ambavyo ameweza kufanya ni jambo ambalo anaamini kabisa kwamba anastahili kuwa na mwanaume ambaye atakuwa ni mlezi wa familia, lakini mambo mengine lazima yaendelee. Kwa hivyo jambo ambalo linaendelea kwa sasa ni kwamba watu wote ambao walikuwa wakiwa upande wa Hamisa, kwa maana hiyo tuweze tukasema moja kwa moja. Kwa sababu gani? Baada ya Hamisa Mobetto kuweza kufanyiwa interview siku mbili tatu zilizopita na kuweza kufunguka mambo mengi zaidi yakiwa yanamhusu Bi Sandra ambaye ni mama yake mzazi na Diamond Platnumz, hapo ndipo ambapo mzozo ulianza kuja na watu kwenda kuvamia katika akaunti ya Instagram ya bibie Zari the Boss Lady na kuanza kuleta maneno ambayo kiukweli si mazuri wakati mwingine. Hivyo basi Zari anasema kwamba yeye hategemei mwanaume, na Hamisa aliweza kuzungumza mambo ambayo kiukweli kila mmoja alishangaa. Kwa sababu gani? Amekwambia kuna wakati anamtafuta mama mkwe wake na kwa mambo ya heli na si shari, lakini mama mkwe wake anashindwa ku reply text zake, na hivyo basi yeye inakuwa ni jambo ambalo kiukweli anajiuliza, je, kuna kosa gani ambalo ameweza kumfanyia mama huyo? Licha ya kwamba kuona hivyo basi kuna ule ukaribu ambao umeendelea baina ya mama Dangote ambaye ni mama yake mzazi na Diamond Platnumz, pia vile vile na mrembo huyo kutoka nchini Afrika ya Kusini Zari Hassan, Zari the Boss Lady. Hilo jambo kiukweli kila mmoja ameshindwa kuwa anapata majibu yake. Kwa sababu gani? Hata leo hii Bi Sandra ametoka kufunguka kutokana na ile issue ambayo alikuwa ameiposti siku mbili tatu zilizopita kwamba inakuwaje mtu analazimisha ukoo, ukoo wetu umekwisha jaa, wale waliopo ndani ya ukoo wanatosha. Hivyo basi Zari inaonekana moja kwa moja kwamba labda ni moja watu ambao anachagiza kwa ukaribu zaidi kwamba jambo hilo la mama Dangote kutokuweza kupatana na Hamisa Mobetto ni jambo ambalo kiukweli ni la kiufundi zaidi, lakini wataalamu wanakuambia labda Hamisa aliweza kulikologa mwenyewe pale ambapo aliweza kuleta mambo yasiyoeleweka, na Diamond Platnumz pia vile vile alikiri na kusema kwamba imekuwaje Hamisa akaenda kwa mganga wa kienyeji kwa ajili ya kuweza kumtengeneza ili asiweze kuelewa chochote kile, lakini pia vile vile mama yake asiwe na sauti, kwa maana ya mama yake na Diamond Platnumz. Hayo mambo kwa mrembo Zari kiukweli hayapo kabisa. Huenda labda ikawa ni chanzo au sababu ambayo inaendelea kumfanya Bi Sandra aendelee kumwamini sana Zari na kuamini kabisa kwamba ni mmoja wa wanawake ambao wanastahili kuwa na kijana wake, na hivyo basi anastahili kupewa pongezi zote. Kiukweli mimi kiupande wangu naweza nikasema jambo hilo Mama Dangote ameendelea kulionesha na kulifanya vyema zaidi. Kwa sababu gani? Hata watoto waliopo nchini Afrika ya Kusini wameendelea kufurahia na kuenjoy kile ambacho bibi yao anakifanya, kwa sababu wao wamekuwa ni moja wa watoto vipenzi kabisa, ukizingatia kwamba Tiffah ni mtoto wa kwanza wa Diamond Platnumz, na hivyo jambo hilo limekuwa ni rahisi sana, na hiyo imeendelea kumrahisishia Zari Kuendelea kufanya mawasiliano mazuri na mama mkwe wake, lakini pia vile vile na baba watoto wake huyo Mr. Platnumz, licha ya kwamba taarifa za kuwa yeye na Diamond Platnumz wamerudiana ni taarifa ambazo zinavuma kwa uvumi mkubwa zaidi. Lakini katika maktaba ya leo naweza nikasema Zari akiwa ametikisa kabisa katika mitandao ya kijamii, na hiyo post naweza nikasema ikiwa ina dakika 50 tu ilikuwa imekwisha fikisha zaidi ya watu ambao wameilike, kwa maana watu zaidi ya 60,000. Kwa hivyo unaweza kuona moja kwa moja kwamba Zari ameweza kufanya kitu ambacho kiukweli watu wamekikubali. Na Zari ni moja ya icon ambayo anafuatiliwa sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini pia vile vile binti yake Tiffah, mtoto wake Nila. Ni jambo hilo limeendelea kuonekana kabisa kwamba watoto hao huenda wakawa wamechukua nyota au wanatembelea ile nyota ya mama yao na baba yao. Kwa sababu gani? Hata Platnumz ambapo aliweza kumtambulisha Zari na kusema kwamba ni moja ya wanawake ambao yupo naye katika mahusiano kwa kipindi kile, ndipo ambapo Watanzania wote kwa umoja kama tunavyojitambua, hata katika masuala mbalimbali tuliweza kuona siku za zilizopita watu ambavyo walikwenda katika akaunti ya Instagram ya Aston Villa na kufanya vitu baada ya kuwa kulikuwa kuna mchezaji wetu, na baada ya kuondoka ndivyo ambavyo walifanya. Lakini kwa upande wa Bibi Zari the Boss Lady walionyesha umoja huo kwa sababu Diamond Platnumz ni mmoja nguli wa Bongo Flava na anafanya poa zaidi na ana mashabiki wengi zaidi. Kwa upande wa Tanzania na Afrika Mashariki naweza nikasema huyu ndiye msanii ambaye anashabikiwa na mashabiki wengi zaidi kulinganisha na msanii mwingine yoyote yule. Kwa hivyo jambo hilo Watanzania waliendelea kumsupport hata Bibi Zari the Boss Lady na wakagundua kwamba na nyota yake pia ni kali, na hivyo basi ameendelea kuwa anafuatiliwa vile vile, na taarifa za kwamba wanarudiana ndizo ambazo zinaendelea kuleta uvumi mkubwa na watu kama hivi tunavyoona wadada wanaendelea kugongana katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Na Wema pia aliweza kufungukia jambo hilo, ambapo pia Zari ameweza kujibu tuhuma hizo. Wema yeye kiupande wake anasema kwamba kati ya wanawake ambao Diamond Platnumz alikuwa yupo tayari kwa ajili ya kwenda kuwalipia mahali na kwa ajili ya kuwaoa alikuwa ni yeye kwa kipindi kile ambapo alikuwa na mahusiano naye. Jambo hilo nimeona pia hata Uncle Shamte aliweza kulifungukia, na kwa upande wa sasa anasema kwamba kila mfalme huwa na nyakati zake. Kwa hivyo ufalme wa Wema ulikwisha pita na sasa ni nyakati za mrembo Bibi Zari the Boss Lady. Kiukweli jambo hilo mashabiki wameendelea kulienjoy sana, lakini pia vile vile kulifurahia kwa sababu walikuwa wakiomba sana hii kapo iweze kurudi na kuendelea kufanya mambo yao kama vile ambavyo watu wanafanya, kwa sababu walikuwa wanaenjoy sana kuweza kumuona Platnumz akiwa na mrembo huyo kutoka nchini Uganda mwenye makazi yake huko nchini Afrika ya Kusini. Kiukweli mimi naweza nikasema moja kwa moja jukumu kubwa na waachia mashabiki wa pande zote mbili, kwa maana ya upande wa Platnumz lakini pia vile vile upande wa Bibi Zari the Boss Lady. Cha kufanya ni kudropisha comment yako sehemu ya comment section, lakini moja kwa moja naweza nikasema kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea nayo utabonyeza mara moja, utakuwa umetisha kinoma noma, lakini pia vile vile utakuwa umejihakikishia kuendelea kupata taarifa zetu pale tu ambapo zinakuwa zimechapishwa mara moja ndani ya Matukio Online TV.